Siri, siri, siri ya ndoa. Siri, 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 siri ya ndoa. Baba nataka mtoto, mama uwezo hana. Hii ndo siri ya ndoa. Siri, siri, mikopo inaleta ugomvi ndani ya nyumba. Kila siku ni shida. Siri, siri, mshauri naye kashindwa ndani ya yake ndoa. Kila siku vurugu. Siri, siri ya ndoa.
We mtu kizuka.
Eh? Yaani baada unipokee eti mtu kizuka, ina maana unioni au?
Wewe kweli binadamu. Huku wapi?
Unaniuliza huku wapi? Naenda kwa kakaangu, nataka niende wapi?
Unasema unaenda wapi?
Kwa kakaangu. Eh?
Tumehama. Mama rudi, tumehama.
Kwa hiyo kama mmehama mimi ananihusu nini yale?
Alafu jamani, sijui ndio nikuite wifi, sijui ndio nikuite mama, sijui nikuite shangazi, unanichanganya. Kila panapokucha, wiki ikipita wewe miguu njia, kupa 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 kwa kaka. Akikucha kwa kaka. Jamani, tunataka tutafute mtoto na sisi tuitwe mabibi na mababu. Ukae nyumbani upumzike. Ushamuozesha kakako binti mdogo mdogo, pumzika. Mabegi ginja ginja, nguo hata kukunja hujakunja.
Hivyo unajua unanishangaza sana wewe mwanamke. Yaani mimi kuja hapo unaona hapo kwako nikija na njia za cheo sana, si ndio? Sasa kwa taarifa yako ndo nishafika na siondoki, upo?
Unasemaje? We, naijua hiyo. Ukivuka hapo na kupiga samba sote utoamini.
Wewe ndo navuka sasa.
We.
Nini? Nini?
Hey, nakwambiaje wifi, kwangu mimi hauji.
We!
Kwangu mimi hauji. Yaani kwangu hauji wifi, narudia tena kwangu hauji. Unga kilo 1.
Bora kaka nilivyokuona.
Shida nini?
Bora kaka, shikamoo.
Marhaba, habari za hapo?
Salama za kwako?
Mnaendeleje?
Ah, salama.
Mimi ninahama.
Mimi ndo nakwambia hivyo, hata usiogope mama. Mimi nikipata muda nakuja kukuona, sawa? Toba.
Ah, tulia hivyo, tulia, usikukuruke. Usikukuruke. Unafanya nini vichochoroni?
Mungu, mimi nilikuwa naongea na simu lakini
Wewe mpumbavu nini unaongea na simu?
nilikuwa naongea na mama tu hapa, alikuwa ananiambia mdogo wangu anaumwa.
Kwa hiyo mamako anaishi humo.
Nikataka nije nikwambie.
Kwa hiyo mamako anaishi humo.
Hamna mume wangu, ni simu, nilikuwa naongea na simu.
Wewe mwanamke unanitania? Eh?
Mume wangu basi nisamehe, utaniua mwenzio.
Nitakutungua.
Jamani. Nisamehe mume wangu, nakwambia ukweli, nakwambia ukweli kabisa. Nisamehe, nisamehe, nisamehe kabisa. Nisamehe basi mume wangu, nisamehe kabisa.
Usishike. Nipe simu.
Lakini mume wangu si ameisha jamani.
Nipe simu.
Lakini basi subiri, subiri, nakupa, nakupa, nakupa.
Unaenda?
Nakupa. Nakupa.
Una pumbavu.
Na kelele. We,
Majirani njoo.
chabanga vibao, tulia. Naam, naam.
Unahama? Unahama unaenda wapi?
Yaani ule mtaa imekuwa ni aibu kisa huyu mwanamke. Kwa hiyo nimepata nyumba mtaa wa pili kule ndio ninahama.
Huyu. Lakini kaka mimi nilikwambia huyu sio mwanamke. Unaona sasa?
Yaani imekuwa ni hatari. Shida.
Yaani nakwambiaje kaka?
Kizaazaa. Kwa hiyo hata ule mtaa mimi kuishi imekuwa ni dharura. Kwa hiyo ndio maana nikaona nichukue kilichokuwa changu mimi nimwache na ule mji nihamie mtaa wa pili. Kwa hiyo dada, ninachokuomba, wewe umekuja kunifuata mimi, basi tunaweza tukaenda.
Kaka nikwambie kitu.
We.
Sawa kaka, tuondoke. Wewe nini?
Nisikilizeni. Nisikilizeni nisikilizeni.
Nini?
Nitakufa sasa hivi mniwe marehemu hapa. Sasa hivi yani sasa hivi nitazima. Si mnanielewa?
Haunijui vizuri. Haunijui vizuri. Hey, mimi ndo Mwampepe upo?
Ah.
Yaani haunijui.
Na mimi ndo Shangedele.
Kaka twende.
Eh?
Nini? Nini?
Hebu sikiliza, sikiliza.
Nini?
Umeona shida hii?
Sawa, tunaenda wote.
Huyu ni mwanamke anatafuta matatizo. Kama vile kuingia katika familia yetu, kama vile imetumwa, imekuwa ni shida. Umeelewa vizuri? Hivyo yeye angalia mwanaume mzima wa kuzunguka na mabegi.
Kaka nakwambiaje, huyu asikutishe, mimi ndo nimeshafika. Hanijui, nitamkomesha huyu. Tuondoke.
Mshughulikie dada.
Tuondoke.
Mnasemaje?
Wewe kwenda huko.
Nakuja huko huko, siwaachi.
Shauri naye kashindwa ndani ya yake ndoa, kila siku vurugu, siri, siri ya ndoa.
Kuwa huru.
Dada, mbona unachelewesha juisi? Unajua mama anakusubiri, kashafika tayari.
Mama kashafika?
Ndiyo, ameshafika.
Mama samahani. Mama, Brenda alikuwa ananisumbua.
Blenda akusumbua nini? Muangalie alokusa haya huyu.
Shikamoo mama.
Nyao, shikamoo mwanamke wa nani? Kama mkia huko mlokosa adabu wenzio. Wewe mwanangu, miaka yote inaenda yani sioni chochote kinachoendelea nini, sioni chochote yani. Eh? Mimi ndo mamake Blai, nilomweka Blai humu miezi 9 tumboni kwangu. Kwa nini unanifanyia hivyo?
Lakini mama, sio kwamba dada yeye mwenyewe anapenda changamoto anayopitia, hata yeye mwenyewe hapendi.
Changamoto za nini na wewe? Koma. Kuna changamoto gani hapa? Changamoto gani unazozijua wewe? Eh? Changamoto gani unazozijua wewe hapa zisoisha kila siku changamoto changamoto. Tuna changamoto kila siku tu hapa. Tunafanya changamoto tu sisi. Tena nisisikie mambo ya changamoto changamoto, sitaki.
Mama, karibu chakula.
Sitaki chakula chenyewe kwanza.
Lakini mama, wewe maneno unaongea sio mazuri kuongea mbele ya mtoto wako.
Maneno gani na wewe? Naongea mimi, wewe unaona maneno gani yamekukera wewe sana? Maneno gani?
Kwa sababu
Kazi unaona tu dadako anajaajaa tu hapa anavimba tumbo mara hivi kanenepa nenepa kaza kujaza choo tu huko chooni. Eh?
mama sio kwamba yeye mwenyewe anapenda bila anavuka bila kuzaa, yeye mwenyewe hapendi, anatamani hata yeye mwenyewe azae.
Sasa kinachomkataza sizae nini? Alafu shika adabu yako, umesikia? Sipendi. Tena mimi nikiwa naongea naomba yani wewe kuhusu kwani wewe balozi wa nyumba 10 ah? Wewe balozi nyumba 10?
Mama,
Mama nini mwanangu naye?
nisibaki tule.
Unamuona huyo? Huyu ndo atakayekuwa mama mjengo kwenye nyumba hii. Yaani huyu ndo atakayetamba hapa mwanangu, tamba. Hivyo hivyo mwanangu.
Alafu kingine mama, inaonekana hata huyu hawezi kuzaa.
Makubwa.
Wewe na nishakwambia mara nyingi, kauli zako hizo unazoongea chafu juu yangu, unachokitafuta utakipata. Na uwe mamako mkwe huyo.
Sasa mbona kidogo hivi una paniki kiasi hicho? Tulia.
Yaani nyinyi humu ndani mtakubaki tu kwa wafanyakazi. Yaani nyinyi mtakuwa wafanyakazi tu humu ndani.
Yaani leo sichekeshi. Nataka hela yangu. Yaani hela yangu yote naitaka. Yaani we kwenye madeni yangu mimi sicheki na mtu. Yaani nataka ni hela yangu yote, yaani hata nusu isibaki. Ni hela yangu yote.
Ndio mimi usionipenda kaja. Tulia, nini? Unatetemeka kama mgonjwa anaumwa kifafa. Tulia hivyo hivyo. Wewe siku ile nilikuwa nauona mdomo wako tu ulivyokuwa unaubamia bani, nilikuwa nauona, nilikuwa na utamani ule mdomo. Leo nimeupata. Sema sasa. Sema sasa. Sikia nikwambie. Sitaki kuziona hizi ngola ngola zako tena pale. Nimesemaje?
Utaki kuziona ngolangola zangu tena pale.
Nimesemaje?
Utaki kuziona ngolangola zangu tena pale.
Shenzi wewe.
Sawa, na hela yangu.
Au nikutungue? Unataka hela? Unataka hela? Eh? Unataka hela? Unamdai nani? Unamdai nani? La buku. Shenzi wewe.
Na inabidi iwe hivyo.
Wewe mtoto vipi wewe? Umetumwa? Umelogwa wewe?
Sasa nini hivi?
Wewe umelogwa eh? Wewe? Yaani wewe mtoto wewe. Tena siku nyingine usijirudie kabisa tabia zako hizi za kishenzi. Tena usijirudie, sitaki kusikia tena tendo hili. Na sitaki kusikia tena yamejirudia haya.
Sikiliza mama.
Tutaonana wabaya humu ndani.
Sikiliza mama.
Tutaonana wabaya.
Sikiliza ngombe mama. Kukaa kwangu kimya na kuheshimu. Na kuheshimu mama.
Unaniheshimu nini? Wewe
Na bado subiri.
Hebu nyamaza bana. Toka hapa.
Ovyo.
Muone vile.
Hey.
Mbamba nini?
Hamtaki mambo humu ndani.
Toka hapa.
Toka wenyewe.
Nini? Achana naye mwanangu mjinga yule. Kwanza nimependa sana. Hebu sogeza chakula tule tushibe, achana nao hao. Sogeza chakula tule tushibe. Watajua wenyewe huko. Shauri yao wenyewe. Kula, kula mwanangu ushibe. Kula.
Baba nataka mtoto, mama uwezo hana.
Kula.
Hii ndo siri ya ndoa, siri, siri. Mikopo inaleta ugomvi ndani ya nyumba, kila siku ni shida, siri, siri. Mshauri naye kashindwa ndani ya yake ndoa, kila siku vurugu, siri, siri ya ndoa, siri, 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 siri ya ndoa, siri, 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 siri ya ndoa.
Nimekupa ushauri wewe mke wangu tufanye jambo. Kila ninapokuelekeza mke wangu wewe kuelewa ni mgumu. Wewe mdogo wako yule kashakupoteza, unamsikiliza tu mdogo wako, anachokiongea nakijua yeye. Sasa hili lililotokea mimi sina uwezo wa kuliamua. Hata kama
Brai, nina shida naye mara moja na maongezi na wewe. Tunaweza kuongea?
Tena naomba unisikilize. Unasikia? Haya yote yanatokea kwa sababu yako. Naomba utoke nje.
Mimi siwezi kuondoka bila yeye. Afu uko ndani hata sijapata usingizi kwa sababu yake. Kwa hiyo inabidi niondoke naye.
Wewe dada. Na kuheshimu toka umefika humu ndani, nakupa kila kitu, nakupikia, unaoga, kila kitu nakupatia. Naomba utoke nje.
Mimi siwezi kuondoka bila yeye.
Naomba utoke nje. Mume wangu umeona?
Brai.
Mume wangu, wewe umesababisha tazama na vitu vidogo hivi. Nakuchukia. Naomba utoke nje.
Mimi nakusubiri ndani. Sasa wewe nini mlangoni saa hizi?
Eti wewe nini mlangoni sasa hivi? Wewe usiku huu chumbani kwa dadangu umekuja kufanya nini?
Wewe nakuhusu nini?
Nini nusu nini? Wale ni wanandoa saa 8 hii ya usiku umeenda kufanya nini huko? Ujisikia hata aibu yaani mdada
Hiyo wanandoa unaijua wewe. Mimi hata hainihusu alafu. Alafu kingine ni wanandoa tu jina. Yaani ni jina tu. Lakini kifupi dada yako na hisi atakuwa shachika. Nini wewe? Hebu subiri kwanza. Wewe una kichaa eh?
Sio mimi nina kichaa. Wewe ndio uone aibu. Wewe ni wanandoa.
Sasa inakuuma nini?
Wewe ni wanandoa, wewe unakuhusu nini wewe saa 8 usiku wewe unaingia kwa wanandoa?
Dada yako alikuwa anajua maana ya ndoa. Sasa angekuwa na mtoto.
Eti sasa hivi ungekuwa na mtoto. Na wewe mwenyewe ungekuwa unapendwa, ungeolewa undani ungekuwa kwanza. Mbona uolewe unajipendekeza wewe na mama mkwe wako huyo?
Oh, hiyo swala la kuolewa hata usijali.
Ah.
Wewe nipishe bwana mimi nikalale nisikie usingizi bwana. Hebu niache.
Wewe uwe mama mkwe mwenye sura
Kwa nini?